Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na jamaa zake, tunaendelea na darsa hii ya nguzo za imani, na kwa saa huu tena tunatazama dalili zinazothibitisha uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Makafiri wanakanusha uwepo wa Allah tabaraka wa taala, na wasomi wa historia ya kikafiri wametoa nadharia nyingi sana juu ya kukana kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuonyesha kwamba dhana ya kuamini uwepo wa Allah Tabaraka wa Taala ni matatizo tu ya akili ya mwanadamu. Kama mwanadamu amekaa katika hofu, amekaa katika simanzi, akamtengeneza Mungu yeye mwenyewe kwa akili yake. Uislamu unatazama akili kama kitu kimoja muhimu mno katika maisha ya mwanadamu na tafakuri zake, na matumizi sahihi ya akili ndiyo salama ya mwanadamu. Na watu hawa Allah tabaraka wa taala wenye kuzitumia akili zao vizuri amewaita ndani ya Qur'an ulul albab, watu wenye akili zilizo sawa. Uislamu unatutaka tutumie akili kuthibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametutajia baadhi ya vitu, lakini katika kututajia huko akatuonyesha kwamba wale watakaomjua Mungu kupitia vitu hivyo ni wale wenye akili timamu. Allah tabaraka wa taala anazungumza katika Qur'an, asema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika umbile la mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu alivyoiumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na mpishano wa usiku na mchana, la ayati, zipo dalili, zipo alama. Lakini dalili hizi, alama hizi, liulil albab, kwa watu wenye akili. Umbile la mbingu na ardhi ambalo Allah tabaraka wa taala ameliumba, na anasema katika Qur'ani ameiumba mbingu bighairi amadin tarawunaha, pasi na nguzo mnayoiona, hakuna nguzo. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, vipi mwanadamu huitazami ardhi namna ilivyotandikwa? Kuna mahala ardhi iko tambarare, tambarare kubwa sana. Ukienda Serengeti huko, ukienda maeneo mengine ya mbuga, unaiona ni tambarare safi. Allah tabaraka wa taala ameiumba, lakini sio tambarare tu. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na kuna maeneo Allah tabaraka wa taala akaweka milima ni panda shuka. Ukienda Sambani huko unaona. Yule atakayetumia vizuri akili yake ndio Allah tabaraka wa taala akasema liulil albab, kwa wale watu wenye uwezo wa kutafakari vizuri. Mfano wa wale wenye uwezo wa kutafakari vizuri tumemtaja Nabii Ibrahim alayhi salam, alivyotafakari makhalukati llah, maumbile ya Mungu, na akatambua hili ni umbile ambalo Allah tabaraka wa taala ameliumba, ili kwa umbile hili aliloliumba Mwenyezi Mungu sisi tumwabudu na tuyakinishe uwepo wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Sema wa min ayatihi katika suratu Rum, na katika alama zake Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum, ni kuwaumbieni kutokana na ninyi wanadamu, ninyi wanamume, azwajan, kuwaumbia wake, kuwaumbia vitu ambavyo ni mahitajio yenu. Hawa wake litaskunu ilaihi, ili mpate utulivu, mkae, mpate sakina. Lakini si tu kupata utulivu, na Mungu akajalia wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia baina ya mke na mume wanapokutana wakaoana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mapenzi makubwa na amejalia huruma. Kupitia ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya ndoa ni eneo ambalo mwanadamu akilitazama vizuri kwa akili pevu na jicho sahihi atamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemchukua mwanamke kutoka kwao, umemuoa, umemhamisha, umemleta kwako, akakupenda wewe zaidi hata namna anavyowapenda ndugu zake na familia yake, akakusikiliza wewe zaidi. Mawaddatan wa rahma. Yapo mambo ambayo watu wanafanyiana katika ndoa kwa sababu ya mapenzi baina yao, wakafanyiana fadhila ambazo hawawezi kufanyiana na mtu mwingine. Kwa maana Allah akasema, wala tansau alfadla bainakum, mnapofikia hatua ya migogoro hata ya ndoa, msisahau zile fadhila mlizokuwa mnafanyiana. Zile fadhila mkizikumbuka, nazo ni sehemu ya kusaidia kujenga ndoa. Fadhila baina yenu. Kumbuka hata fadhila tu ya kukatwa kucha, kumbuka fadhila tu ya kusafishwa wewe hata masikio yako. Wala tansau alfadla bainakum. Katika ndoa yapo masaila ambayo haya yakiendewa na yakitazamwa ndani yake, Allah ameweka nini? Ameweka mapenzi, jambo ambalo yawezekana kabla ya kukutana kwenu halikuwepo, lakini baada ya nikah, baada ya kuoana, ukamthamini mtu, ukampenda, na huyu akifikwa na jambo, maumivu alionayo ndiyo maumivu unayoyasikia, taabu anazozipata ndiyo taabu unazozisikia. Wajaala bainakum mawadda wa rahma. Lakini kupitia hapo Allah akatileta rehma nyingi tu, kizazi kikapatikana, mkaunganisha kwa kizazi, maji ya huyu na huyu yakamleta mtoto. Namna gani udhaifu alionao mwanamume kwa mwanamke ni mkewe, lakini udhaifu wa mahaba, mapenzi ambao Allah amemtia mwanaume kwa mwanamke ni sehemu ya kumtambua Mungu, udhaifu ambao haupati sehemu nyingine isipokuwa hapo. Allah tabaraka wa taala anasema, inna fi dhalika, hakika katika jambo hili la ndoa hili, jambo hili la kuwepo mwanamume na mwanamke, la ayatin, ni dalili, la ayatin, zipo dalili nyingi nyingi nyingi. Kwa watu gani? Liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kufikiri, waliotumia akili zao vizuri kufikiri, sio kama wanavyodai, kama yazumuna al-kuffar, kama wanavyodai makafiri kwamba ati mtu alitumia akili yake vibaya, kwa kutumia akili yake vibaya akamtengeneza Mungu. Mwenye kutumia akili yake vizuri hata katika kuyatazama mahusiano ya mke na mume, liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kufikiri. Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun, humo zimo dalili za wazi Nyingi ambazo dalili hizo zinaonyesha wazi kwamba Mungu yupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusisitiza mno kuitumia akili yetu kwa usahihi wake, kwa sababu matumizi sahihi ya akili ndiyo jambo la kwanza kubwa linalomsaidia mtu kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwanzo kabisa ni akili. Muislamu anatakiwa aitafakarishe akili yake katika maumbile aliyoyaumba Allah mbalimbali. Katika kutukumbusha tena, anatukumbusha jambo la kutofautiana hata ndimi zetu. Katika kuendelea kuitumia akili, tutazame ikhtilafi alsinatikum, kutofautiana kwa lugha, wa alwanikum, na rangi mlizo nazo. Leo katika nchi yetu ya Tanzania tuna makabila zaidi ya 120 na lugha nazo hali kadhalika, ni ndani ya nchi ya Tanzania tu. Hawa wakaongea lugha ile wakasikilizana, na wale wakaongea lugha ile wakasikilizana, na hawa wakaongea ile tusiwaelewe, wakakuteta wewe uko hapo hapo hujui, huambui chochote. Mwenyezi Mungu anasema katika hili la kutazama lugha, la ayati lilalimin, kuna alama za kumtambua Mungu. Lilalimin, kwa watu wenye ilmu. Na wala haiyumkiniki mtu kuwa na maarifa, kuwa na ilmu illa ma'al aqli, isipokuwa huyu mtu naye lazima awe na akili. Wala hawezi mtu kutafakari isipokuwa lazima awe na akili. Wala hawezi mtu kuwa ulul albab, ni lazima awe na akili. Aya zote tatu hizi ukizitazama, Allah tabaraka wa taala asema liulil albab, liqaumi yatafakkarun, lilalamin. Aya hizi zinatubainishia matumizi ya akili katika kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba mwanadamu akitumia akili yake vizuri, yapo mambo yanayomzunguka kwenye jamii yake, kwenye maisha yake ya kila siku, mambo hayo yanatosha kumtambua Mungu akitumia tu akili yake vizuri. Akitumia akili yake vizuri katika maumbile ya mbingu na ardhi, atamuona Mungu. Akitumia akili yake vizuri katika mke wake na mume wake, kuna kumtambua Mungu. Akitumia tu akili vizuri, akayatazama maisha na hali ya uke na ume, mume na mke, maisha yao, basi hapa kuna kumtambua Mungu. Lakini vile vile mwenye kutumia akili yake vizuri akatazama tofauti ya wanadamu hata kwa lugha, kuna kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye Mwenyezi Mungu ndio aliyeyaumba haya. Wanahistoria wameshindwa kutuambia kuhusu asili ya lugha, na hapa linachukuliwa tukio moja katika matukio yanayosemwa katika imani nyingine kwamba watu wakati wanajenga mnara wa Babeli, mnara huu wa Babeli, ndipo hapo ulipovunjika, watu wakatofautiana, kila mmoja akaja na lugha yake. Haya ni masala ambayo hayaingii katika akili wala hayakubaliki katika akili. Ili watu waweze kufanya kazi vizuri, Kuna umuhimu sana wa kufahamiana lugha, na endapo mtafanya kazi katika lugha tofauti, basi utataka nyundo, utaletewa jembe, au utataka shepe, koleo, watu watakuletea kijiko. Utendaji wa kazi utakuwa mgumu kwa sababu ya lugha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka lugha ni sehemu muhimu ya watu kufahamiana. Ameweka rangi ni sehemu muhimu ya kutofautiana. Haina maana ya ubora. Allah anakataa ndani ya Qur'an. Hatui wa bora kwa lugha, hatui wa bora sisi kwa rangi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mbora wenu, mtu bora sana mbele ya Allah ni mcha Mungu, sio rangi, sio lugha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuitumie akili vizuri. Katika akili hiyo ukiitumia vizuri akili kuongoze katika kutambua uwepo wa Allah Tabaraka wa Taala, kama alivyofanya nabii wetu Ibrahim alayhi salatu wasalam, alivyotumia akili yake vizuri kutambua kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake ni nini? Mwanadamu ambaye hatatumia akili yake vizuri, akaiacha akili yake bila kuitumia kwa ajili ya kujua uwepo wa Mungu, huyo atakuwa hajafikia malengo, ile ghaya ya akili yake. Na katika hili Mwenyezi Mungu ameeleza mengi, masala ya sisi kulala usiku na kuamshwa mchana. Allah Tabaraka wa Taala ametaja suala la usikivu kwa watu wenye kusikia. Tunaweza sote tukasikia, lakini si rahisi sote kuelewa. Kusikia lazima vile vile kuambatane na akili. Ndio maana mwehu naye anasikia, lakini yawezekana lile ambalo umemwambia asikuelewe akafanya katika namna nyingine. Kwa hiyo nalo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kusikia amelifungamanisha na suala zima la mtu kuwa na akili timamu. Na hapa utaona ile tofauti ya mtu mwenye akili na asiye na akili katika kusikia. Linaweza likaongelewa neno moja, na neno hilo moja wale ulul albabu wakalielewa, na wale ambao ufahamu wao ni mdogo wasilielewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili ameyataja mambo hapa kadhaa. Asema katika aya hii, manamikum billayl wa min ayatihi manamukum billayl, na katika alama zake manamukum billayli ni kulala kwenu usiku, wanahar, na mchana, wabtighaikum min fadlihi, na kuzitafuta fadhila zake. Utamwambia mtu kwamba kulala ni katika dalili ya Allah. Imekuwaje hii ni dalili? Mwanadamu hana khiari katika baadhi ya mambo, na haya Allah Tabaraka wa Taala ameyaweka hawa hapa. Mwanadamu hana khiari katika kulala. Utahangaika, lakini itafika muda lazima upate mahala ulale, na ukilala unalala kweli, hujui kilichopita. Hali hii ya kulala usiku ukawa mfupi wakati usiku ni mrefu, wanasema wasemaji, al-lailu tawilun la tuksirhu bin-nawm, Usiku ni mrefu kama unavyoona mchana, una masaa 12. La tuksiruhu bin-naum, usiufupishe ukawa mfupi usiku kwa kulala. Wewe unauona usiku, nimelala mara moja nimeamka. Ni kwa sababu umelala, lakini usiku ni muda mrefu sana. Hebu tazama ndani ya muda huu mrefu wa masaa 8, masaa 7 unaolala, masaa 6 ambayo wewe umelala, yanayokupitikia ndani ya muda huu, nani anayadhibiti? Jambo hili liko nje ya uwezo wa mwanadamu. Ndio maana ndani yake kuna dalili ya kuwepo Allah tabaraka. Lakini pia Allah anatuonyesha wabtighaukum min fadlihi, na katika kutafuta fadhila zake riziki. Allah anataka tuangalie katika swala la riziki bwana. Ukitazama namna Allah alivyogawa riziki, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha Waislamu namna mwanadamu anavyokusanywa umbile lake katika tumbo la mamake. Thumma yursalu ilayhi malakun, kisha anapotimia yule miezi minne anatuma malaika bikatibi rizqihi, aandikiwe riziki yake huyu, nyembamba, nyepesi, riziki ngumu, riziki ya matatizo, riziki ya wasaa. Kila mmoja ana namna Allah tabaraka wa taala alivyomkadiria. Tunatakiwa tuangalie moja ya alama wa bitighaikum min fadlihi, kuzitafuta fadhila zake Mungu, ambao moja ni riziki. Wapo watu ofisi moja, lakini huyu akifanya hivi mashallah, akifanya hivi mashallah, akifanya hivi mashallah, mwingine kila siku Mwenyezi Mungu anamjaribu. Na hii ni kanuni Allah tabaraka wa taala ameizungumza ndani ya Qur'an. Mwanadamu anajaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabia tu mbaya ya mwanadamu anapojaribiwa na Mungu usahau. Mwanadamu anapojaribiwa na Mwenyezi Mungu, fa akramahu wa na'ama, akakirimiwa, akapewa neema, fayaqulu rabbi akrama, sasa Mungu anikirimu, Mungu bwana, Mungu ananipenda bwana. Lakini Mwenyezi Mungu anapomjaribu, faqadara alayhi rizqahu, akaikadiria riziki yake iwe nyembamba, fayaqulu rabbi ahanan, sasa Mungu amenitweza mimi, Mungu ameniacha mimi. Mwanadamu, suala la riziki, tofauti yako wewe mwana Muislamu, riziki yako na mwingine, uone ni dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumtambua Mungu, ikufanye wewe umtambue zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uitumie akili yako vizuri. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuonyesheni umeme unaoambatana na radi, khaufan wa tamaa. Ndani ya kuona umeme ule kuna hofu na matumaini. Ndani ya umeme yapo manufaa, japo ukitumika vibaya ni hatari. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema tunakuonyesheni umeme, ndani yake katika umeme huo ambao unakuja na radi, khaufan wa tamaa. Ukisikia umeme ule wewe unaona ndio pakupita, kumbe ndio penye kifo. Unakuja kuzisikia ngurumo, kumbe radi ishapiga muda mrefu. Idha adlama alaihim, kikiingia kiza, qamu, wanasimama, wanasubiri tena umweko umweke ndio aone atembee. Dalili ya Allah tabaraka wa taala katika vitu vikubwa sana. Lakini kupitia hayo hayo yenye kutisha, wayunazzilu minas samai maan, Mungu anateremsha kutoka mawinguni maji. Bila ya mvua hatulimi, bila ya mvua hatupati, bila ya maji hatupati. Mito haitojaa, mabwawa hayatojaa, maziwa hayatojaa. Maji tunahitaji, hata kama ni irrigation system, ili tuweze kumwagilia ni lazima mabwawa yawe na maji ya kutosha. Tuchimbe mabwawa, mvua zinyeshe, maji yawepo. Tena maji yenyewe fayuhyi bihi al-ardha, Kwa maji hayo Mwenyezi Mungu anarudishia uhai ardhi iliyokufa baada mautiha, baada ya kifo chake. Lakini akiteremsha mvua, mvua ambayo inateremka ndani yake kuna ngurumo, kuna radi, kuna umeme ndani yake. Allah tabaraka wa taala yuhyi al-ardha ba'da mautiha, anaihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Haya la ayati, kuna alama za kumtambua Mungu. Liqaumi yaqilun, Mwenyezi Mungu hapa anasema wazi kabisa kwa wenye akili. Kule kataja tu liqaumi yasmaun, liulil albabi, lilalimin. Mwisho katika aya hizi za Suratul Rum Mwenyezi Mungu anasema wazi liqaumi yaqilun, kwa watu wenye akili, wenye uwezo wa kutumia akili zao vizuri, wakiyatazama haya wanamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umenyimwa mali wewe, Allah amekupa neema wewe ya fursa, muda. Ni'matani maghabunun fihinna kathirun minan nas. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema neema mbili, neema hizi zimefichikana kwa watu wengi. Neema mbili hizi watu wengi hawadhani kwamba ni neema, wala hawahisi kama ni neema kwao. As-sihhatu wal faragh, afya na fursa. Unaitumiaje fursa yako? Unatumiaje afya yako? Wakati wewe leo una afya, kuna mwingine anahangaika walau afya imsogeze sogeze. Leo tuna janga au tatizo kubwa la magonjwa yasiyoambukiza, lakini ni mtihani mkubwa. Hayaambukizi, lakini ukiyapata kuondoka kwake tabu. Manake ukipata baadhi ya matatizo umepata, uishi kwa aina fulani ya nidhamu ambayo hujaizoea. Acha hiki, acha hiki, fanya hiki, fanya kile, fanya hivi, nidhamu mpya kabisa. As-sihhatu wal faragh, afya pamoja na fursa, hizi ni neema. Humuoni Mwenyezi Mungu katika afya yako? Tumia akili yako umuone Mungu kwenye afya yako. Wewe mgonjwa mwenye afya ambayo ni tatizo, umuone Mungu katika afya yako. Na wewe uliye mzima umuone Mwenyezi Mungu katika afya yako. Aliye mgonjwa wakati wewe unaugulia malaria, kuna mtu anasumbuka na UTI. Wewe wasumbuka na UTI, kuna mtu anasumbuka na uvimbe. Huyu anasumbuka na uvimbe, kuna mtu anasumbuka na jicho. Yule anasumbuka na kansa. Hapo ni mahala pa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika afya. Na wewe ambaye haya yote Allah akakuepushia, ndio watakiwa umtazame zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi siha, katika afya yako ilivyo nzuri. Katika mazingira hayo basi, akili ikitumika vizuri kumsaidia mwanadamu kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akili ikichafuliwa na ikatumiwa vibaya, humfanya mwanadamu asimtambue kabisa Mola wake. Leo jamii ina kazi ya kuchafua akili za watu. Muda mwingi unatumika katika kuchafua akili. Akili zinachafuliwa, lakini lengo la kuzichafua akili ni kwa ajili ya mtu kutotambua Mola wake. Akili salama ndio inayomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili Ni muhimu sana kuchunga katika majumba yetu na watoto wetu kutochafuliwa akili zao, kwa sababu akili hizi zikichafuliwa hawatamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wazazi tuwe na nafasi na uwezo wa kucriticize na kufundisha na kujenga hoja kwa uchafuzi wa akili za watoto wetu mashuleni. Leo watoto wanachafuliwa akili na kuondolewa katika dhana ya uwepo wa Allah Tabaraka wa Taala kwa kutumia akili zao. Wakajengewa hoja za kiakili na mtoto akahisi kwamba hilo ni jambo sahihi. Leo ukizungumza kuhusiana na chanzo cha mwanadamu ni kumchafua tu mwanadamu akili. Kama mwanadamu alitokana na sokwe waliotoka huko katika viluilui na kadhalika, mwanadamu akabadilika badilika huyu mpaka akawa sokwe, akawa nyani. La ajabu, manyani tunayo mpaka leo. Nyani gani kabadilika leo hii katika miaka hii akabadilika kutoka katika umbile lake akawa mwanadamu? Maana yake kama manyani walibadilika wakawa wanadamu, tusiwe na manyani tena, tuwe na wanadamu watupu. Mbona manyani bado wapo? Ni hoja ndogo tu za kumuuliza mwanao, kwani manyani wameisha? Kama mwalimu kakufundisha tumetokana na nyani, nyani gani katika miaka hii ya karibuni naye kabadilika? Au hawa watu wa historia na wanasayansi wamewachukua manyani gani wakawafundisha? Watu wamewachukua manyani wamekaa nao na kuwafundisha tabia za kibinadamu. Tunaona katika mazuu mbalimbali wakavalishwa mpaka nguo ili wapewe tabia za kibinadamu, wakatumwa masokoni na kadhalika, lakini baadaye unyama unarudi pale pale katika hali ile ile ya unyama. Akiachwa tu ndani ya wiki moja wiki mbili, bila ya kuwa katika nidhamu ile ile ya yule bwana wake anayemlinda, yani yule anarudi katika nidhamu ile ile. Iweje sasa tuwe sisi tumetokana? Huu wote ni uchafuzi uliopo kwa ajili ya kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nawahusia ndugu zangu na kuihusia nafsi yangu, tusitumie akili zetu katika kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum.